Kwema?
Eh bwana, kwema kabisa. Mimi kama rais wa keke wote Tanzania nazidi kula good time, maana Mwenyezi Mungu anazidi kunifanya niendelee kuwa mbling, yani afya njema. Unajua watu hawajaelewa maana ya mbling sio kuvaa nguo, maana ya mbling yani unazidi kuhema. Maana watu wengine siku ya leo ya Ijumaa hawajaiona, lakini ukiona mpaka mimi nazidi kuhendo hendo, nazidi kuhema namna hii, napumua pua zote mbili. Aki ukweli namshukuru Mwenyezi Mungu aliye juu, niko vizuri kweli kweli kaka.
Bwana, pila biriani, pila sambusa, pila minyamanyama limepigwa pale Meja Isamuhyo pale hapo jana, Coastal dhidi ya Mnyama. Kwanza mpira uliuona kabla hatujachunguza ya ndani yake?
Yaani kwanza bwana Mudi, bwana Chwezi, kwanza unanishangaza unaposema pila biliani. Mimi naona jana kulikuwa kuna pila kande. Maana lile pila kande la watoto wa Mudi, haki ya Mungu, haki ya Mungu akibeba kombe katika Tanzania hii kwa misimu hii inavyozidi kuendelea 2026, 27, 27, 28, 28, 29, nitwe Bobby mimi pale mimi nimekaa. Kwa sababu ukitaka uangalie lile pila kande la jana lile, yani hicho pila kande jana. Yani lile pila gimbi nalozungumziaga, pila gimbi, pila kombolela. Sasa jana pila kande. Kwa sababu ukiangalia wachezaji haki ya Mungu, yani wamekata moto. Yani jana yenyewe kwa sababu alikutana mtu na dada yake tu, lakini jana kama ingekutana na timu kama Ken Gold hivi, Geita Gold, KMC ile iliyoporomoka daraja, au mimi mwenyewe jana asingechukua hata pointi moja jana pale Coast wenyewe jana. Kwanza yule nani Tulu hilo na unamwachaje nafunga funga kigoli cha ajabu ajabu namna ile. Yani Coast wenyewe kwa sababu ni
Watu walikuwa wanafikiria full time bila bila.
yani mimi nimekwambia hivi, yani kuanzia ile dakika ya kwanza mpaka 45 za kwanza mtoto wa Mudi kapelekewa pira Winome na wale Coastal Union, ulimi umemtoka mpaka unaburuza chini pale. Nikaona namna hiyo. Pia dakika 45 Kijola ikaanza 45 za kipindi cha pili, ndio dakika 60 60 70 huko ndio Tule anakupana na ule mpira sadaka lawe yule ndio anapiga kichwa kile. Lakini vinginevyo jana mtoto wa Mudi kwanza ukiangalia jizi hata mpira wenyewe jana refari kama aliegemea kwao, kwa sababu jizi walivyokuwa anapiga faulo, anacheza faulo, refari anamezea. Mwisho wa siku sasa lile Doumbia linapiga lile buti lile jibuti lile puu. Mwisho wa siku refari anaimeza ile pale ile. Lakini jana ile umeme ulikuwa unawahusu tena, ingekuwa mechi ni mfululizo kwa umeme tu.
Wewe ulivyoangalia mpira full time, wewe uliona kuna umeme ulihitajika wanne kweli?
Umeme. Jana kwanza jana alikuwa anakula umeme wawili kwanza.
Wawili.
Cha kwanza kabisa yule Doumbia alikuwa analuka luka yule. Kwanza alivyomfumua ule mbutu yule mchezaji wa Coastal Union. Cha kwanza kabisa refari kama angetafsiri mpira wa mwaka 1900 ibara 38 kifungo nyui. Jana yule Doumbia yule umeme nje. Cha pili yule aloenda kujiangusha kwenye goli la Coastal Union Mpanzu, ile alipomlagai ile refari mpaka akaenda kuangalia kwenye nani kule kwenye video supporter kule. Kwanza ile kumlagai refari yule naye jana umeme. Alafu cha kwanza kabisa naomba zipitishwe sheria. Haya mambo ya kupatikana kipenalty cha mchongo, alafu wachezaji wanaanza kumzonga refari, wanamuhinikiza anikiza aende kwenye video supporter. Kwanza ni kosa la jinai. Kwanza kumwanza kumzonga zonga refari aende kwenye video support, hiyo sio kazi yako. Refari mwenyewe amesomea sheria 17 za mpira miguu kwamba ile penalty ama sio penalty. Ila mimi ni mshukuru alioleta video support, na maana ukiangalia ile penalty ile ya mchongo ile watu wakawa wanamwanikiza anikiza refari pale. Refari kwanza alishasema ile mwanangu miguu ya mtu mzima pale, alishaonyesha mtu kati ile kwamba miguu ya mtu mzima, ndio watu wale wa kwenye vyumba kile vya video support akamuita njoo jiridhishe, kwenda kujiridhisha vile, mwanangu akaitoa akaisanua kwamba sio penalty. Kwa hiyo mimi ningekuwa refari wa jana, Mpanzu na yeye mwenyewe umeme. Kwa hiyo jana alikuwa anakula umeme hawa wawili mbili jana, Mpanzu yule umeme kwa sababu kamagalile, kwa sababu mpira miguu sio unacheza cha kubanga cha kubanga.
Moja zilihitajika kadi mbili. Na nani?
Sasa wewe kwa mfano ile penalty ile ya cha kubanga cha kubanga ya Mpanzu hivi pale, kwa mfano usingekuwepo video supporter pale hivi moja kwa moja, si umeme nani mwanangu, si mguu ya mtu mzima ile, mwisho siku ya kuumbuka pale bwana alileta video supporter na mpepea uf, uf, uf. Kwa hiyo mimi ningekuwa referee jana, yule Mpanzu umeme na yule nani Doumbia mwenye buyo kapiga jibuti mtu, maana ni hatarishi kwa mchezaji mwenzio, naye umeme. Sema jana referee jana kaona hapa nikisema niwape umeme tena siku leo, ina maana ingekuwa michezo minne mfululizo umeme umeme, ingekuwa historia nyingine. Kaamua kuwabeba watoto wa Mudi jana pale.
Kwa mpaka leo ilitakiwa Simba na kadi za nyekundu ngapi?
Mpaka sasa hivi zile tatu na za jana zitakuwa ziwe mbili, mpaka sasa hivi zitakuwa ziwe tano. Yaani kwamba ingekuwa historia kwamba mechi 4 kadi 5, alafu amepewa 4 mfululizo. Ina maana jana zilikuwa umeme 2. Kwanza jana ile hadi wale walikuwa wanamzonga zonga wale wanamwanikiza nikiza ilikuwa wale, yani jana zilikuwa zinatoka hata kadi 3 jana, wale walikuwa wanamwanikiza nikiza kwenye video supporter. Wale nao umeme. Yani jana wangekutana na Arajiga yule mwenye nani mwenye sheria 18 yule. Mimi Nimekwambia jana wale umeme ni jana zingetembea hata kadi tatu wale. Mimi nikwambiaje, katika msimu ambao watoto wa Mudi na timu mbovu, basi ni msimu huu. Yaani unaambiwa na pira chukuchuku lili, yini ambalo walilizisha hata jinsi wanavyocheza, kwa sababu ukiangalia hata baada ya dakika 90 kuisha, angalia wale mashabiki wale. Timu limeshinda lakini hawana furaha. Yaani jana mashabiki watoto wa Mudi, jana naambia timu limeshinda pale kigoli kimoja kile. Unaambia wana hata furaha kidogo kaka.
Nizungumze pia leo hapo kwamba tumeona full time mpira umeisha, umeondoka na alama tatu kibindoni, lakini alama tatu wao hawajafurahia. Makelele amekuwa mengi, unaambia si nini mpira gani huu? Hawajakumbuka kwamba wameshaokota alama tatu.
Wewe kwa pila kande lile wewe unakwendaje kwanza kushangilia? Ndio maana nimekwambia jana toto la Mudi limeshinda, lakini mashabiki yake hawana furaha na anajua kabisa amechukua pointi tatu ya kigoli kimoja kama kidole hiki hapa, mama kidole changu. Yaani wanajua kabisa hapa kwa sababu tumekutana kaka na dada. Maana jana walikutana wafu watupu yani. Yaani jana walikutana wafu watupu akawa anazikana pale.
Ni wapo
Jana walikutana kwa sababu na watoto wa Mudi wafu watupu kwa sababu kuanzia jezi vote vinafanana. Kwa hiyo jana walikutana wafu watupu, mwisho siku akazikana. Sasa Coastal Union akaona mtu mzima mwenye pila chukuchuku na anataka pambe kileleni, acha nimbebe, ndio ikatembele nibebe nibebe, akapata kigoli kimoja kile. Lakini vinginevyo singekutana kaka na dada, mtu na shoga yake au wafu watupu akakutana pale, mtoto wa Mudi jana hata pointi moja asingebeba pale. Na ndio maana baada ya mpira kuisha pia mpira kombolela ile kuisha pia mashabiki wakaanza kulalama, oh pira gimbi, oh pira kombolela, oh pira chukuchuku, bora Doumbia aondoke, alomleta tena. Mpaka mwingine akaenda mbali akaambia alomleta Doumbia, yani kuiona mbingu ni nadra, na mimi nakazia humo humo. Ni kweli alomleta Doumbia, yani siku ya kihama huko mbinguni huko, yani anaanza kupigwa makofi katikati ya mbingu hapa baba, yani alomleta Doumbia siku ya kihama au ndo roho yake inachukuliwa baba, katikati ya mbingu anaanza kupigwa makofi na malaika hapa.
alileta Doumbia. Acha bwana. Kwa nini sasa?
Baba yule sio mchezaji yule kaka, yani mimi, yani yule mchezaji sio alimtolea wapi? Ndio maana mimi nakataa wanaposema si ni mali yule.
Ina maana kawafanyia hujuma wana Simba
Waga nimekwambia hivi, alomleta yule Doumbia kuiona pepo ni nadra sana. Yaani mimi nimekwambiaje, yule ni mbovu katika wachezaji ambao ni mbovu kweli kweli. Hata si bora hata angemwacha Saido tu angebaki yule nani yule alikuwa na upaa yule nani yule. Nilikuwa napenda sana kumtania, alikuwa hadi kwetu sisi akaenda kwao. Mimi nilikuwa napenda sana kumtania Saido. Saido nani Saido, bora hata angemwacha hata yule.
Simba zonki.
Sasa wewe kweli una bora Saido na yule Doumbia, bora yupi? Mtu ulijibuta na fumua fumu. Haya, kuna ile moja unaambiwa yeye na golikipa. Mwisho wa siku anapiga mabesela yeye na kipa anapopua nazi. Kuna moja ile kaibutua katoka nayo mpaka nje huko. Sasa kuna mchezaji huko kaka. Na mimi yule ame muongo, ndio maana nilikuwa nasema oh, bonge tumeleta striker la magoli Doumbia jamani. Ndio yule tulomuona jana ule mchezo wa nne hana goli hata mmoja kaka, mpaka sasa hivi hana hata goli hata la kusingizia, kimaskini wa Mungu.
Ndio huyo. Alafu sasa jana imekuwa ni mara ya kwanza Doumbia kupewa muda mrefu. Amepewa mpaka dakika 70 nao ndio anakuja kutolewa.
Ehe, na ndio maana sasa kama ulikuwa na ndio maana nani yule nani, labda unaweza ukakuta yule nani yule nani kocha yule, labda walikuwa wanamlalamikia bwana huyo mpe muda mrefu zaidi, labda dakika unazompa ni chache.
Ndio goli lililopatikana.
Ndio maana jana akaamua kuliweka mpaka karibu mpira karibu naenda kwenda kuisha huko. Lakini alichokifanya jana ndio lile lile pira gimbi pira chukuchuku, hana maajabu yoyote.
Goli.
Kaka. Mimi nimekwambiaje? Yani alomleta Doumbia kuiona mbingu ni nadra, hamna na mchezaji mle amepigwa mle.
Maana motoni moja kwa moja.
Ile pesa ile bora hata angenigia hata mimi niende nikanywe pombe au niende nikanywe ugimbi mia sasa hivi. Yani kumleta Doumbia ile pesa uloipeleka kule, si bora ngenipa hata mimi niende nikanywa ugimbi tu. Mle kuna mchezaji mle kaka. Na sije iruti sijui. Maana Mangungu hawezi kumlaumu kwa sababu Mangungu yeye hahusiki, kwa sababu kwenye kamati ya usajili yeye tena sio kusajili, kuokotana. Na ndio maana kumbe alikuwa anamng'ang'ania sana Selemani Mwalimu arudi kule, ndio maana itaka kwenda kumkopa tena kule kwa Wydad. Kumbe alishaona kabisa huyu mchezaji tumepigwa. Kwanza hamna mchezaji mle, sio ameliokotea wapi sijui. Yule hata ndondokapo sijui kama kacheza kwao yule.
Si ndio MVP wa huko.
Wapi MVP wapi?
MVP.
Sasa MVP inategemea na ligi ya nani? Ligi ya mkoa au serikali za mitaa. Unaweza kukuta hata ligi ya kijiji kule MVP tokea.
Huo MVP kwani yuko
Huyu MVP yule. Hebu ngoja kwanza. Hivi sisi tulomleta MVP yule nani Kangwanda. Unaona huyo MVP anavyoonyesha. Wewe unamwona kila siku vichwa anapopiga kamshange, anapiga magoli ya winome pale. Yule ndo MVP sasa. Haya wewe Doumbia wewe MVP.
wewe uamini?
La wewe MVP toke wapi?
Uamini?
Labda timu za mkoa alikuwa anashiriki ligi kuu ama zile naita nani?
Ligi kuu.
Ah kaka, ligi kuu. Labda unaweza kukuta ligi ya kule kwao kule ni sasa sana hapo unavyosikia timu za mikoa, labda ndio hiyo. Lakini kama ligi kuu kama hii ambayo unabeba ligi kuu unaenda kushiriki ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho unaenda kubeba kombe la shirikisho, kaka hiyo basi kule kwao ni kijijini kweli kweli kaka. Unaweza kukuta alikuwa anacheza Mbwinde huko nani mashindano yale ya kugombea mbuzi, mbuzi cup.